Habari kamili. Zanzibar. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Ali Mohamed Shein ameeleza haja kwa mabalozi wanaoiwakilisha Tanzania nje kutekeleza sera ya diplomasia ya uchumi kwa kuhamasisha uwekezaji hasa katika sekta ya viwanda. Dr. Shein ameeleza hayo Ikulu mjini Zanzibar wakati wa mazungumzo yake na mabalozi wateule wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania waliofika Ikulu kumwaga kwenda katika nchi walizopangiwa. Omar Ahmed Mcheju ana ufafanuzi zaidi.
Miongoni mwa mabalozi hao ni Balozi Emmanuel John Nchimbi ambaye anakwenda kuiwakilisha Tanzania nchini Brazil. Balozi Mbelwa Brington Kairuki anakwenda nchini China. Balozi George Kahema Madafa anakwenda Italy. Balozi Profesa Elizabeth Kiondo anakwenda nchini Uturuki. Wengine ni Balozi Dr. James Alex Msekela na balozi mteule Luteni Jenerali mstaafu Paul Ignace Mella anayekwenda DRC Congo. Katika maelezo yake, Dr. Shein amesema kuwa shabaha kuu ya serikali zote mbili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ni kuimarisha sekta ya viwanda, vikiwemo viwanda vikubwa, vidogo na vya kati. Hivyo ni vyema wakatumia fursa hiyo kuwakaribisha wawekezaji wa nchi hizo wanazokwenda kufanyia kazi. Akizungumzia kwa upande wa Zanzibar, Dr. Shein amesema kuwa licha ya Zanzibar kuwa ni visiwa ambavyo vimezungukwa na bahari sambamba na kuwepo ukanda wa bahari kutoka Tanga hadi Mtwara, lakini maeneo hayo hakuna viwanda vya samaki ambayo ni bidhaa inayotokana na bahari. Ameeleza kuwa eneo la bahari la Zanzibar ni maarufu sana kwa samaki aina ya jodari ambaye ni samaki anayependwa duniani, lakini wamekuwa hawavuliwi ipasavyo na badala yake hutokea meli kubwa za kigeni za uvuvi ambazo huja kuwavua kwa njia za wizi. Dr. Shein ameeleza kuwa hatua hiyo itasaidia kwa kiasi kikubwa kuimarisha sekta ya ajira na kupunguza changamoto iliyopo katika sekta hiyo hapa nchini, hasa kwa vijana. Aidha, Dr. Shein ameeleza haja ya mabalozi hao kuitangaza Zanzibar na Tanzania nzima kiutalii, ambapo kwa upande wa Zanzibar sekta hiyo imekuwa ni muhimu kutokana na kuchangia asilimia 80 ya pato la taifa. Dr. Shein ameeleza kuwa lengo la Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ifikapo mwaka 2020 ni kupokea watalii zaidi ya 500,000 kutokana na mikakati iliyopo sasa, hasa ikizingatiwa kuwa Zanzibar ina vivutio vingi vya kitalii. Sambamba na hayo, Dr. Shein amewatakia heri na fanaka mabalozi hao katika utendaji wao wa kazi kwenye balozi hizo na kueleza kuwa kwa vile anatambua utendaji wao wa kazi, ana matumaini makubwa kuwa watatekeleza vyema dhamana zao hizo. Mabalozi hao wamemthibitishia Dr. Shein kuwa wamepokea maelekezo yote yaliyowapa na kuahidi kuyafanyia kazi, hasa kwa maeneo maalum ya Zanzibar na Tanzania bara. Akitoa maelezo kwa niaba ya mabalozi wenziwe, balozi wa Tanzania nchini Brazil, Balozi Emmanuel John Nchimbi amemhakikishia Dr. Shein kuwa watafanya kazi kwa juhudi kubwa na maarifa kwa maslahi ya nchi yao na wananchi wake. Balozi Nchimbi kwa niaba ya wenziwe wametoa pongezi na shukurani kwa Rais Dr. Shein pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli kwa kuteuliwa kwenda kuiwakilisha Tanzania katika nchi hizo. Nikiripoti ni mimi Omar Ahmed Mcheju.